Madhabahu ya Uzima na Amani kwa Kifaru wa Yesu iliyopo Sanawari ya Juu Arusha. Kuhani Mkuu Elisante Kifaru, yani Kifaru wa Yesu, anakukaribisha wewe katika ibada ya matendo makuu ya Mungu.
Wanapopiga rungu la kichawi, wewe unapiga rungu la Yesu Kristo.
Sasa wenye shida mbalimbali watafunguliwa
Hiyo nyota iliyochukuliwa kwenye ndoa, kwa mume wako, hiyo nyota inarudi, inarudi kwa jina la Yesu. Ita nyota yako leo, ita nyota yako leo, ita nyota yako leo. Yesu anakutendea, Yesu anakutendea leo, Yesu anakufanikisha leo. Ninaona kuna watu nyota yao, nyota yako inarudi, hiyo hiyo inarudi. Chukua, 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 chukua nyota yako.
na kutoka katika magereza ya vifungo sawasawa na Isaya 42 mstari 22, kama vile gereza la magonjwa, gereza la kuibiwa nyota yako, gereza la kutumikishwa na wachawi, kadhalika na misukosuko katika ndoa. Karibu ibadani.
Simama, tembea kwa jina la Yesu. Simama, tembea kwa jina la Yesu. Tembea kwa jina la Yesu. Tembea kwa miguu yako.
Ni kuanzia saa 3 asubuhi na kuendelea. Kwa siku ya Jumatatu mpaka Jumamosi ni kuanzia saa 9 jioni mpaka baadaye. Au tupigie simu namba 0754754234 na 0715754234.
Mlee mwanao katika njia impasayo. Msomaji wangu utanifungulia kitabu cha Mithali 10 mstari wa kwanza.
Methali 10 mstari wa kwanza. Na unasema, mwana mwenye hekima humfurahisha babaye.
Amina. Tunaona katika kitabu cha Mithali 10 mstari wa kwanza kinasema, mwana mwenye hekima humfurahisha babaye. Mwana ni nani? Mwana ni sisi watu wa madhabahu uzima na amani. Sema amina. Alafu baba yetu ni kwa ni Kifaru Elisante Kifaru. Sema amina.
Amen.
Amina, utaendelea.
Bali mwana mpumbavu ni mzigo wa mamaye.
Bali mwana mpumbavu ni mzigo wa mamaye. Mpumbavu ni nani? Mpumbavu ni mtu anayejua kitu lakini hataki kufanya. Mfano, kuhani akatangaza akasema, leo watu wote nahitaji tufunge. Yaani unakuta mtu ashajua kabisa kuhani amesema leo, kuhani amesema tufunge, lakini yeye anakiuka yale maagizo, hafungi. Huyo ni mtu mpumbavu. Sema amina.
Amen.
Amina.
Amen.
Piga makofi na vigelegele kwa ajili ya Yesu. Kwenye kitabu cha Mithali 10 mstari wa kwanza kinasema, mwana mwenye hekima humfurahisha babaye, bali mwana mpumbavu ni mzigo wa mamaye. Tumeshaona mpumbavu kwamba ni mtu anayejua kitu lakini hataki kukifanya. Sema amina.
Amen.
Ndio Yesu anatuambia wenye dhambi wakikushawishi wewe usikubali. Sema amina.
Amen.
Na kinachokimbilia maovu ni miguu.
Amen.
Kinachokimbilia maovu ni miguu.
Amen.
Amina.
Amina.
Kinachokimbilia maovu ni miguu. Sema amen.
Amen.
Utanifungulia Mithali 1 mstari wa 15 hadi wa 16.
Methali 1 mstari wa 15 hadi wa 16.
Amina.
Mwanangu, usiende njia pamoja nao.
Mwanangu, usiende njiani pamoja nao. Sema amen.
Amen.
Amen, endelea.
Uzuie miguu yako usiende katika mapito yao.
Yesu ametuambia uzuie miguu yako usiende katika mapito yao, usiende katika njia za waovu. Sema amen.
Amen.
Usiende katika njia za waovu, kwa maana miguu yako ndiyo inayokimbilia maovu.
Amen.
Sema amina.
Amina.
Ameendelea.
Mstari wa 16. Maana miguu yao huenda mbio maovuni.
Kwa maana miguu yao huenda mbio maovuni. Wale wasiomjua Yesu ndio wanaotumika kama chachu ya kuweza kukutamanisha wewe ujiunge pamoja nao. Sema amina. Kwa maana unaweza ukaona mtu kwamba unacheka naye, unafurahi naye, lakini moyoni hujui amebeba nini, hujui kama yeye ndo ametumika kama ajenti wa kuweza kukurudisha nyuma katika maisha yako ya wokovu.
Amen.
Sema amina. Na katika maisha yako ya wokovu usikubali ushauri wowote kwa mtu.
Amen. Ndio.
Mfano mtu akija akakwambia, aisee, achana bwana na huyo kifaru. Kwanza kifaru gani huyo? Kifaru mnyama au kifaru cha vita? Wewe sema, huyo huyo ndiye aliyebeba uzima wa maisha yangu, nitasonga naye mbele, sitamuacha.
Amen. Amina.
Sema amina.
Amina.
Kwa maana wao ndio waliotumika kama ajenti wa kuweza kukurudisha nyuma katika maisha ya wokovu. Na usisikilize maneno ya watu. Sema amina.
Amen. Amina.
Ukisikiliza maneno ya watu, moyo wako utasuhufu. Sema amina.
Amina. Amen.
Amina.
Amina.
Amina, endelea.
Nao hufanya haraka ili kumwaga damu.
Nao hufanya haraka kumwaga damu. Sema amina.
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 Soma mstari wa 17.
Mstari wa 17 nao unasema, kwa kuwa mtego hutegwa bure mbele ya macho ya ndege ya yote.
Mbele ya macho ya ndege yeyote. Amina. Amina. Basi utanisomea hiyo hiyo Mithali mstari wa kwanza. Utanisomea Mithali mstari wa kwanza hadi kuanzia wa 19 hadi wa 20.
Mstari wa 19.
Amina.
Ndiyo zilivyo njia za kila mwenye tamaa ya mali.
Ndivyo zilivyo njia za kila mwenye tamaa za mali. Yaani wewe usione mtu amekuwa tajiri, jiulize kwanza utajiri wake ameupata wapi? Kwa sababu yani ukikimbilia ukasema hivi, mbona mimi naenda kila siku kwenye madhabahu Uzima na Amani lakini sipokei utajiri, siwi na mali nyingi. Jiulize utajiri wake ameutoa wapi?
Ndiyo.
Kwa sababu usije ukaingiwa na tamaa ukasema huyu mtu ni tajiri, alafu akishakuwa tajiri jiulize utajiri umetoka wapi?
Ndiyo.
Kwa maana watu wengine utajiri wao unakuta ni wa kumwaga damu, unakuta wametoa kafara ndio anapata utajiri. Sema amina.
Amina.
Kwa hiyo ukishaingiwa na ile roho ya tamaa ukasema na mimi nataka kuwa kama mwenzangu, ukishasema nataka kuwa kama mwenzangu, atakupa ushauri mbaya. Kama unakuta wale watu ambao utajiri wao yeye ameupata kutoka kwa waganga, alafu waganga alimpa shati la kumwaga damu. Sema amen.
Amen.
Na wewe anakushawishi, unamfuata unamwambia mwenzangu, Niambie siri ya utajiri wako umeutoa wapi? Akishakwambia mimi nilienda kwa mganga nikatoa kafara. Nilivyotoa kafara, baada ya miezi michache tu nikapata utajiri. Akishakwambia hivyo, kwa sababu wewe unataka utajiri, lazima utatoa kafara ya mtu yoyote kutoka kwenye upande wa familia yako.
Amen.
Sema amina.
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 Na ukishamwaga damu isiyo na hatia, kukufuatilia damu ya mtu, damu ya huyo mtu kukufuatilia ni lazima, kwa sababu umemwaga damu yake isiyokuwa na hatia.
Ndio.
Sema amina.
Amen. Amina.
Amina. Ndio ile mtu unakuta anatoa kafara, akishaenda akirudi tena kwa mganga mara ya pili, inakuja inamtokea puani.
Amina.
Ndio ile utajiri wake unakuja unapuputika ghafla. Unashangaa mbona huyu mtu alikuwa tajiri ghafla na ghafla tena amekuwa maskini. Unajiuliza. Lakini wewe uking'ang'ania katika madhabahu Uzima na Amani, ukasema natoboa mpaka mwisho, utajiri wako utakuwa na wa halali.
Amen.
Sema amina.
Amina.
Kama unaandika andika, anayetoa utajiri ni Yesu.
Amen.
Anayetoa utajiri ni Yesu.
Amina.
Na kama unaandika andika, mjinga ni mtu ambaye hajui kitu lakini akiambiwa anafanya. Mjinga ni mtu ambaye hajui kitu lakini akiambiwa anafanya. Sema amina. Na mpumbavu ni mtu anajua kitu lakini hataki kufanya. Tunaangalia hata wale wanawake saba, wale wanawake saba wapumbavu walitakiwa kuweka taa zao mafuta, lakini walikuwa wanajua kabisa tunatakiwa kuweka taa zetu mafuta, lakini hawakufanya. Sema amina. Mtu mpumbavu ndo wa namna hiyo. Sema amina.
Amina.
Na mtu mjinga ni yule mtu ambaye, mfano likatoka agizo kanisani, likatoka agizo lolote kanisani,
Amen.
wakasema watu wote wanatakiwa kulifanya, alafu yule mtu hakuwepo, lakini yule mtu akaja kuambiwa, anatimiza. Sio kama mpumbavu alikuwa anajua lakini yeye hatimizi.
Amen.
Na mtu wa namna hiyo moyoni mwake hayuko Yesu.
Ndio.
Mpumbavu ni mtu ambaye moyoni mwake hamna Yesu kabisa.
Amen.
Mpumbavu ni mtu ambaye moyoni mwake hamna Yesu kabisa.
Amen.
Piga makofi na vigelegele kwa ajili ya siku ya leo. Basi neno letu litaishia hapa kwa siku ya leo.
Amen.
Piga makofi na vigelegele.